Jambo ambalo ninalolifanya hivi ninafaidika nalo nini? Linanifaidisha nini? Lazima ujifunze kuhesabu faida za hili jambo. Ninakuja kwenye maombi napata faida gani? Ama ninaacha maombi ninapata faida gani? Lazima uanze kuhesabu. Kama nimeamua kuokoka ninapata faida gani? Lazima uanze kuhesabu, eh? Ninadanganya hili ninachokidanganya, faida nayoipata ninafaidika na nini? Eh? Ninainua kiburi ama ninajenga kiburi, faida yangu ni nini? Lazima uanze kukaunti faida, lazima uanze kuhesabu faida. Maisha lazima uhesabu faida, na ndipo unaweza ukasonga mbele. Kama ni mtu ambaye labda anafanya uzinzi, nafanya huu uzinzi, lakini faida yake napata nini? Kama ukipata faida, endelea vizuri kabisa, tena kwa moto mwingi, utafaidika kweli kweli. Lakini lazima uanze kukaunti faida kwenye maisha. Kama ninakaa hivi sawa, ninaishi hivi sawa, lakini faida yake ni nini? Naweza ukamkuta mtu ameokoka kanisani miaka 10, 20, bado anatongoza wasichana, naye lazima ajiulize, hivi profit yake napata nini? Ukiona akili inakuruhusu zipo faida za kufa mtu, basi ibidi atie hamasa ya kusonga mbele. Lakini lazima tuanze kuhesabu faida. Kama ninafanya haya mambo, faida yangu ni nini? Kama alivyojiuliza hapa nani Petro anajiuliza hivi, napata faida gani ya jambo hili ninalolifanya? Lazima uanze kuhesabu faida, lazima uhesabu faida. Kwa nini